Kwa muda mrefu manispaa ya Moshi imekuwa ikikumbwa na changamoto za moto huku kukiwa na rasilimali chache za kukabiliana na dharura hizo. Lakini sasa gari jipya la kisasa limewasili ikiwa ni sehemu ya msaada wa magari mawili ya zimamoto kutoka kwa marafiki wa Ujerumani. Pia wameahidi kutoa gari la wagonjwa kwa taasisi ya Msalaba Mwekundu, yani Red Cross. Akizungumza wakati wa makabidhiano, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe amesema msaada huu utaimarisha huduma za dharura kwa wakazi wa Moshi.
Kama mnavyoona leo imekuwa ni siku ya furaha na siku ya pekee. Tumepokea gari jipya kabisa. Kama mnavyoona tumetoka kulipokea. Gari hili ni gari ambayo manispaa ya Moshi iliomba kwa rafiki zetu wa Ujerumani. Mstahiki Meya na mbunge watakuja kueleza namna mchakato ulivyokuwa, lakini tulilazimika kuomba gari hili baada ya kuona tuna majanga ya moto hapa mjini na wenzetu wa jeshi la zimamoto kidogo walikuwa wameelemewa kwa sababu mkoa ni mkubwa na magari yalikuwa machache.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Moshi Zuberi Kidumo amesema uaminifu katika matumizi ya rasilimali hizi utawezesha kupata misaada zaidi.
Kama mnakumbuka tarehe 25 Oktoba 2023 tulitembelewa na marafiki zetu kutoka Ujerumani wa mji wa Marburg. Wale marafiki zetu walipofika hapa tulijaribu kuzunguka nao ndani ya mji wetu wa Moshi, lakini sehemu pekee ambayo tuliwapeleka tukawaambia tuna changamoto, na ni baada ya kuwa kuna matukio mengi yanatokea ndani ya mji wetu ya moto, lakini tunapata shida katika kuyakabili. Tuliwapeleka katika jeshi la zimamoto, tuliwapeleka kwenye ofisi za Red Cross, lakini wale rafiki zetu walituahidi kwamba wakirudi Ujerumani watatusaidia kupata magari mawili ya zimamoto. Kubwa kabisa ninachowaomba sisi ni kuzitunza hizi rasilimali, kwa sababu ukiona wao wenzetu wametuletea gari kama hili ni katika kodi zao, lakini wametujali sisi wakatuletea kutusaidia.
Lakini kwa mbunge wa Moshi mjini Priscus Tarimo, hoja bado ipo kwenye umiliki wa magari ya zimamoto. Anataka halmashauri ziwe na nafasi kubwa zaidi katika usimamizi wa magari haya ili kuzuia ucheleweshaji wa matengenezo.
Mtakumbuka kati ya 2022 mpaka 2023 soko la Mbuyuni liliungua mara mbili. Tulikuwa tuna gari la fire pale, lakini lilikuwa kwanza ni chakavu, lakini kwa kipindi kile lilikuwa linahitaji matengenezo. Kwa hiyo pamoja na kuomba sana serikalini, na nitangulize kwanza shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais, alitupatia gari jipya kama mnakumbuka, kubwa la kisasa na tunalo. Baada ya kupata lile gari bado niliendelea kutafuta solution au kutafuta mwafaka wa kudumu wa kukabiliana na majanga ya moto. Niliwasilisha hoja binafsi na mkurugenzi, wakati tunanong'onezana hapo, ndio nataka nirudi kwenye ule msingi wa ile hoja. Hoja yangu binafsi ilikuwa ni kuziruhusu halmashauri zenye uwezo na uhitaji wa kuwa na gari za zimamoto ziwe na gari za zimamoto. Kwa nini nilipeleka hoja ile? Hoja ile ni kwa sababu huduma za zimamoto zililetwa halmashauri kipindi cha nyuma, lakini baadaye ikaonekana ziende kwenye jeshi kwamba zinamilikiwa na jeshi kwa asilimia 100. Maanake ni nini? Jeshi linamiliki kuanzia watumishi na zile rasilimali. Changamoto inakuja wapi? Wakati tunapata janga la moto, gari la zimamoto pale lilikuwa linahitaji hela kidogo ambayo ilikuwa ni ya kurekebisha ili litembee. Jeshi lilikuwa halina fedha. Halmashauri kuna fedha, lakini hakuna kifungu cha kwenda kurekebisha gari ya zimamoto. Ndipo nilipeleka ile hoja kwamba halmashauri nazo ziweze kushiriki sasa kwenye huduma hii ya uzimamoto, kwa sababu moto unawaafect watu wetu. Na nilidraft kutokana na uzoefu. Viwanja vya ndege vinamiliki magari ya zimamoto, lakini staff wanakuwa ni wa jeshi la zimamoto. Maana yake ni nini? Halmashauri sasa itaweza kumiliki haya magari kwa ubia na makubaliano mahususi na jeshi la zimamoto, yatakuwa ya kwetu, hata kama yataenda sehemu nyingine ni kwa ruhusa ya kutoka halmashauri.
Kwa upande wa jeshi la zimamoto, kaimu kamanda wa jeshi hili mkoa wa Kilimanjaro Jeremia Mkomagi amesema gari hili lina vifaa vya kisasa kwa ajili ya uokoaji wa aina mbalimbali.
Gari hili limekuja lina ni jipya na of course halina changamoto, lakini pia naweza tu nikasema ni msaada zaidi kwenye maokozi ya ajali barabarani, kwa sababu pamoja na kwamba litazima moto, tumewekewa vifaa vingi sana vya kufanya maokozi ya barabarani, maokozi ya kwenye maji, vifaa vimewekwa humo. Kwa hiyo ni gari, naweza nikasema tu si gari tu la kuzima moto, lakini pia linafanya huduma ya Ya maokozi hasa ya ajali barabarani.
Msaada huu ni sehemu ya mpango wa mafunzo na ubadilishaji wa uzoefu kati ya Moshi na Ujerumani, ambapo mwaka jana maofisa wa zimamoto na wahudumu wa afya walihudhuria mafunzo maalum nchini Ujerumani. Wakati changamoto za moto katika miji zikiendelea kuongezeka, viongozi wa Moshi wanasema wataendelea kutafuta njia ya kuimarisha huduma za uokoaji na kuhakikisha rasilimali zilizopo zinatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Dickson Busegaga, Clouds TV, Moshi.